Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea na bloggers pamoja na watu wa social media, lakini pia pamoja watu wa media mbalimbali wameendelea kuandika story ambayo inamuhusu Harmonize. Tunafahamu kwamba Harmonize this time anajaribu kumrudisha mwanadada Kajala ambaye way back alikuwa kwenye mahusiano naye ya kimapenzi, lakini ilifikia wakati waka break up kutokana na mambo ya hapa na pale. So Harmonize kwa this time anapitia kipindi kigumu ambacho huenda kwa watu ambao wamewahi kupitia kipindi hichi hapa wanaweza kuelewa kitu gani ambacho Harmonize anapitia, kwa sababu ni kitu ambacho kinagusa hisia moja kwa moja. Though tunafahamu kwamba siku kadhaa zilizopita Harmonize aliweza kuitisha press conference na waandishi mbalimbali wa habari kuweza kuzungumzia issue yake ambayo anaenda kuifanya hivi karibuni, ni tamasha la Afro East Carnival kama sijakosea. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Majizo ambaye ni mmiliki wa media ya EFM pamoja na ETV, tunafahamu kwamba waliweza kupata nafasi ya kuweza kufanya naye interview ya personal, yani ya kwao wao wenyewe, na Harmonize aliweza kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na tamasha lake, lakini pia kuhusiana na issue ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuhusiana na yeye mwenyewe kutaka kurudisha mahusiano yake na mwanadada Kajala. So kitu ambacho Harmonize alifunguka na kilimgusa moja kwa moja mmiliki wa TVE pamoja na E Radio nadhani EFM nadhani kama sijakosea, anaitwa Majizo. So akachukua baadhi ya clip ambazo Harmonize alikuwa akizungumza, lakini akaweza kuziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption ambayo inasomeka hivi: Okay, swala la Konde kwangu lina sura ya utu zaidi kuliko sura ya muziki. Akaweka mabano alafu akaandika game kama wengine wanavyoliona. Nje ya muziki na biashara, umaarufu na kila kitu, huyu ni mtu, ni Rajab, ana wazazi, ana moyo wa kupenda. Hii video imenigusa sana, kanyoosha maelezo niliyokuwa nayakosea na yakosa kutoka kwake, na nadhani anatufundisha kitu. So sababu ya kwanza anaanza kwa kusema hivi: binadamu mwenye ungwana akitambua kosa lake anaomba msamaha. Harmonize alikosa na makosa yake yalienda public, alitakiwa kuomba msamaha na ikibidi hadharani, kafanya hivyo, kwa nini atukanwe? So Majizo anauliza hivyo. So sababu ya pili ambayo yeye mwenyewe alimention akasema kwamba anaonyesha kwamba anampenda Kajala kwa dhati. Je, tumhukumu kwa sababu ya kupenda? Akauliza tena kwenye sababu ya pili mzee baba Majizo. Lakini pia akaendelea kwa kuandika hivi: kila mtu ana namna yake ya kumwelezea mpenzi wake ama mapenzi yake, kwa kuwa hakosei mtu hastahili kejeli. Hapa palipofikia, anayeweza kumsaidia Harmonize amsaidie, tusisubiri mabaya yamfike. Mimi nitajaribu kwa namna yangu, na Kajala akitusikia na kuamua kumsamehe, nitashiriki kikamilifu kwenye ndoa yao. Harmonize Tizi akamtagi akaandika kwa kuwa umekuwa mdogo wangu, hongera ukomavu na kuomba msamaha na kutaka kurekebisha ulipokosea, pambania penzi lako. So hivyo ndivyo ambavyo mzee baba Majizo ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. So wewe unaona nini ambacho kinaendelea na hiki ambacho anakifanya Harmonize kuweza kumwomba msamaha Kajala? Ameshafanya mambo mengi kama kuweka billboards, kununua cheni za gold, kununua gari, lakini mpaka akafikia hatua ya kuweza kumwandikia nyimbo na vitu kama hivi hapo. So nini ambacho unaweza kumshauri Kajala ama nini ambacho unaweza kumshauri Harmonize? Tuandikie kwenye comment hapo chini, na sisi bila yana tukipata nafasi tunaweza kumfikishia mawazo mmoja kati yao ambaye tutaweza kupata nafasi ya kufanya naye interview, kwa sababu tumesha book kwa Harmonize, lakini pia kwa Kajala tumeweza kumtafuta, hatukuweza kupata nafasi hiyo kutokana na yeye mwenyewe kutotaka kuzungumzia kitu hichi hapa kwenye media. So tutaweza kuletea kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea back kwenye kitu hichi hapa cha Harmonize pamoja na Kajala. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand CO. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.